Here we go. The guy now started sexually abusing me and I didn't, I was locked in. Sikuwa naweza to get in touch with my family or friends back then. And that is now after a few, I think after a month or so, I discovered that I was pregnant. Now here I am expectant. I won't go back home because I know that there is at home it is fire. I'll not
Kuna miaka mingapi kipindi hiki ukipata ujauzito?
I had just turned 16.
Okay.
Yes.
We.
Because I gave birth to my son 3 months prior to my 17th birthday.
Baby.
Yes. So I
So bado wewe ni mdogo, yani ujielewi hata.
Yes.
Okay.
And one day this guy came. It was at this point that we just fought and
Mkapigana.
Tukapigana. Akapata majeraha, yeye akapelekwa nini hospitalini. Kisha naye nami nikachukuliwa na wasamaria wema pamoja na polisi waliokuja waliko patrol. Nikachukuliwa nikapelekwa nini hospitalini na yeye akachukuliwa. Wale wengine nimechukuliwa nimepelekwa Makadara Health Center nikatibiwa, maanake saa hizo nilikuwa na ujauzito wa kitu miezi 8. So akanichukua nikipelekwa pale kuandikisha report, napata nimengojewa pale. Hivyo ndivyo niliwekwa ndani, na baada ya siku kama 3 4 hivi ndivyo jamaa aliaga. And that is
What happened? You killed him?
Well, I don't like
Ulimuua?
Siwezi sema nilimuua as much as people will say that nilimuua, because hata mimi mwenyewe nilikuwa na majeraha yangu.
Naje ndio hii mpaka siku kidogo naaga?
Alidungwa vibaya.
Alidungwa?
Aliaga kwa mikono yangu. Unaona? Then everybody blames it on me. Unaona? And that's why even you asking like ulimuua, which I didn't even have a premeditation, because at that particular time he was my only hope. He was the only person that I was looking up to. Nyumbani singerudi na ule ujauzito, hakuna mtu mwingine ninayetegemea. So he was
Umeshikwa na afisa wa polisi, wamekupeleka ndani. Mashtaka yako yalikuwa ni gani?
Nilisoma mashtaka ya mauaji, murder charges. Kesi ikawa kwa miaka 3 na nusu, nikawachiliwa. Sikufungwa. Nilijifungua nikiwa gerezani. Sababu sikuwa na skill yoyote, sina chochote cha kujiendeleza kimasomo. Nilirudi tu nyumbani. Nikaenda nikapata wafadhili, wakanilipia high school. I went back to form 2 when I was 20 years old. Nikasoma, nikahitimu, nikaingia university, nikasoma, nikaenda nikafanya bado a masters, bado ya kuweza kujisitiri sasa kimaisha. Na hapo ndipo nilikuja after hiyo scenario yote, nilikuja nikaanzisha kikundi ambacho kinaitwa The Transformative Network.